Ukiona mtu yoyote Januari analia, oh, maisha magumu, ujue hakuwa na knowledge ya kumaliza mwaka akiwa strong. So tunapoingia uwanja mpya wa mwaka mpya Januari, ana njaa kila upande, jua linawaka mfukoni, linawaka kwenye account, kila mahali. Lakini Disemba alikuwa anazo. Kwa nini Januari inawataabisha Wakristo? You don't have knowledge. Wengine walipospend, walipomwaga, walipojimwaga wako huku wanapoteza. Sisi wenye knowledge tunawaangalia, tunasema tunawasubiria Januari. Na wewe ambaye utatumia knowledge uishi umalize mwaka huo ukiwa strong, umeweka kaakiba kako, hautafukuziwa watoto ada. Wote tunajua Januari tunalipa ada. Kuna mtu hujui shule zinafunguliwa Januari wewe? Hujui?
Tunajua kabisa.
Hujui kwamba utalipa kodi? Kuna mtu hujui kwamba utalipa kodi Januari? Wengine wanapolia njaa, you had wisdom, you had knowledge. Wewe ndio unafurahia. Waje watu wakope kwako. Biblia inasema mtakopesha, hamtakopa. Na kataro ya kukopa Desemba na Januari kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Woo!
Mungu akupe nguvu Januari, watu waje kwako waseme na kiwanja, hebu kinunue kile.
I receive it.
Waje, njoo nipe hela lile duka nikuachie, nipe hela ili gari uchukue, nipe hiyo hela hii bajaji uchukue.
I receive it. I receive it. I receive it.
Na kwa sababu umemaliza mwaka strong, wengine wakiwa dhaifu, vya kwao ndipo tunapomiliki.
Oh yes. Oh yes.
The Bible says wanakusanya kwa ajili ya wenye haki wake. Na unafikiri wenye haki wanavipata kipindi kipi?
Amen.
Wakiwa wana njaa.
January.
Sasa kipindi cha njaa ni hiyo Januari. Mimi kukufundisha season hii na kuandaa watakapokuwa na njaa waje kwako, kaelo liko kaweka akiba upate kiwanja. Watakapokuwa na njaa wakuuzie gari kwa pesa unayosema wewe.
I receive it.
Lakini usipokuwa na hiyo knowledge utakuwa kama wao Januari. The Bible says renew your mind. It has never said remove your mind. Now Christians are working so hard to remove their minds instead of renewing. Unapaswa kutumia akili, uwe mjanja, uwe msharp. Ukiwa unaishi town usiwe kama mtu anayekaa kijijini. Wa kijijini wanapaswa kuwa wanakutegemea wewe. Biblia inasema mwenye haki atakombolewa kwa maarifa. Wakristo walokole wengi wenye haki wa Mungu, maisha yao hayaendi si kwa sababu wana mapepo. Wamepungukiwa working knowledge. Hawana maarifa wanaweza kutendea kazi, kuishi maisha yenye raha. Wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena rado bareseke rigajuvar, anaweza akanena na aomba masaa matatu, maombi ya muda mrefu, na wanajisifia. Anapomaliza kuomba maombi ya muda mrefu ya masaa matatu, hana knowledge ya jinsi ya kufanya kazi, kufanya biashara, kushika fedha na kushughulika nazo zidumu maishani mwake. Ndio maana mstari ukasema wanaangamia kwa kukosa maarifa, si kwa sababu wana mapepo. Huyo jirani yako unayemwona anaweza akawa na mapepo kabisa, lakini maarifa anayo. Na jana nikawaambia unaweza ukawa umekula rafo yako wewe hapo ulipo na unatembea kwa miguu kama nini? Kama ng'ombe. Ng'ombe hajawahi kuendesha gari miaka yote tangu aumbwe, kwa miguu. Why? Yeye chochote anachoona ni cha kijani, ni chakula. Umekula kilo ngapi za mchele wewe? Jiulize hapo. Unajua umekula ng'ombe wetu wangapi? Umekula famu ya ng'ombe wewe uli hapo na kembamba uongezeke upungue, ng'ombe 7, 8, 10, 20 umewala mwaka huu, lakini ulipaswa kuwa na famu. You simply don't have knowledge. Umekula milioni 20, ukipiga mahesabu ya pesa ambayo imepita mkononi mwako, na huwezi kuamini kwamba umekula milioni 20 mwaka huu, lakini umekula. Sikudanganya. Mama, unajua umebadilisha tu wigi twa shilingi ngapi mwaka huu? Na unayetubadilishia sie hata tukaoni kawigi eti. Unaingia nako leo mnajua za kubinu na kageuza huku. Ndivyo ila yake imeenda. You simply lacked knowledge. Sasa wale ambao wanaishi maisha yenye raha yanaonekana mema, they have knowledge.